Leo tutaangazia kuelekea siku 16 za kupinga ukatili ambazo huanza Novemba 25 mpaka Desemba 10. Wilaya Tarime ni moja ya wilaya kati ya wilaya zilizomo mkoani Mara zinazotajwa kuwa na vitendo vya ukatili. Hivyo basi leo tumetembelea vituo vya taarifa na maarifa Nyakonga, Regicheri na Komaswa, na wameweza kuzungumzia juu ya siku 16 za kupinga ukatili.
Kwa majina naitwa Nyangi Marwa, ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Nyakonga.
Na tungependa kujua unaweza ukazungumziaje siku 16 za kupinga ukatili?
Mimi ningependa kuzungumzia, ningependa kusema kwamba ningewaomba TGNP kwenye hili swala zima la siku 16 za kupinga ukatili, ningewaomba watuwezeshe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunapokuwa tunatoka tunakuwa na changamoto nyingi mno. Kwanza usafiri, vipato vyetu ni vidogo, havitoshi. Hata tukienda kuangalia swala zima hili la ukeketaji ndio linalochangia pamoja na ubakaji, kwa sababu mtoto anapokuwa amekeketwa anaolewa akiwa na umri mdogo, na akiwa ameshaolewa kwa umri mdogo ni kama amebakwa, kwa sababu unakuta umri wake bado haujaruhusu.
Asante. Kwa jina naitwa Peter Masaga Chacha, ni katibu wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Nyakonga. Mambo ya ukatili, tulipoanza hichi kituo mwaka 2015, ukatili ulikuwepo mwingi sana, hasa kwa wanawake, vipigo na masuala ya ukeketaji. Hata wazee wa mila ni watu ambao walikuwa wamesimama kwa sehemu zao, lakini tunashukuru TGNP na waragabishi kwa ujumla. Tulitoa elimu kwa wazee wa mila, tulitoa elimu sehemu mbalimbali kama wenzangu walivyotangulia. Tunaona kwamba ukatili umepungua.
Vile vile wanazungumzia suala la ukeketaji katika wilaya Tarime kuwa ni changamoto licha ya elimu kuendelea kutolewa.
Hili swala ni swala ambalo ni kubwa sana, hasa kwa Wakurya. Mimi nadhani elimu hii ingetolewa Kurya nzima. Ukatili huu sio ukatili tu wa mambo ya ukeketaji, sio ukatili wa vipigo, sio ukatili wa nini, hata ukatili wa kisaikolojia.
Pia swala la ulawiti nalo linazungumzwa.
Naweza nikasema kwamba ulawiti ni janga linalolikumba nchi yetu. Asilimia kubwa ya maeneo tunapoishi, ili janga la ulawiti limeenea, hasa hasa kwa shule zetu hizi za msingi, tena zaidi katika shule hizi za serikali.
Na nini ambacho ungependa serikali, wanaharakati na taasisi mbalimbali waweze kufanya kuhakikisha walau wanawanusura watoto ambao wanakumbana na hili janga?
Kitu ambacho ningependa serikali tusaidie na jamii kwa ujumla tusaidizane ni kwamba watoto wetu hawa hususan hawa watoto wa shule zetu za msingi wanafanya hiki kitendo wenyewe kwa wenyewe, wanalawitiana yani wenyewe kwa wenyewe, na pia kuna wengine ambao wanalawitiwa na watu ambao wako katika jamii zetu, mfano kwenye nyumba za majumba mabovu ambazo zimejengwa hazijaisha. Hii yote inatokana na sisi wazazi na walezi na jamii yote kwa ujumla kutokuwa karibu na wale watoto.
Licha ya swala la ulawiti kuzungumzwa, pia swala la ubakaji alijaachwa nyuma.
Kwa majina naitwa Consolata Musa Lucas, ni mwenyeji wa kituo hichi, kijiji hichi cha Magoto. Wanaenda wanakumbana na changamoto nyingi, kwa sababu unakuta wakati anaenda aidha kutaka maji wakati wa shida ya maji, na mpaka sasa hivi nadhani hichi kijiji kina shida ya maji. Sasa wakati wanaenda kufuata humo kwenye visima, wanakumbana na wavulana ambao sio wazuri, wanawabaka huko. Katika ubakaji huo tunajitahidi kituo hichi kurekebisha na kufuatilia hayo masuala, na tukibaini mtu huwa tunamchukulia hatua.
Mimi naitwa Anna Nyangi, ni mwanakituo cha taarifa na maarifa kata ya Nyakonga. Mimi ni mjumbe wa kituo hiki. Kituo hiki nimekianza mwaka 2015. Kwa hiyo nimeshabobea hapa. Kwa kweli mimi ni wa zamani na miaka huu ni mwaka wa 50 na.
7. Kuanzia nyuma, miaka ya nyuma kulikuwa hakuna ubakaji sana, lakini sasa tunavyoenda hivi kumekuwa na ubakaji mkubwa. Hata mimi huyu ninayeongea hapa, ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu alibakwa na baba mdogo wake. Sasa mimi nakishukuru hiki kituo cha taarifa na maarifa cha kata ya Nyakonga kilinisaidia. Niliwakimbilia kwa kweli, nikawaambia sikia 1 2 3, mtoto wa kakaangu amebakwa na baba mdogo wake. Kwa kweli walinishika mkono akanisaidia, tukamshika yule mtu tukamfunga. Baadaye ndio tukaona ni nini kinaendelea. Tulivyofanya hivyo sasa, yule mtu tulivyomkamata akaenda akapelekwa kule, kumbe akapita njia za panya, akapata mtu tena kamtorosha kamtoa. Basi kufikia hapo sasa ndio akawa mpaka sasa hivi hajaonekana na sikujua ameenda wapi, ndio ikawa imeishia hivyo. Lakini kwa kweli kuhusu hili swala la ubakaji lipo hapa kijijini kwetu, lakini sasa linaanza kupungua kidogo kidogo, linaenda jinsi tunavyotoa elimu katika hilo swala la ubakaji.
Nini hasa changamoto zinazowakabili katika utendaji kazi wao, kwani vituo vya taarifa na maarifa wamekuwa mstari wa mbele kuendelea kutoa elimu kwa jamii?
Changamoto zipo, kila penye mafanikio lazima kutakuwa kuna changamoto. Mara nyingi kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba uwezesho ili tuweze kuwafikia watu wengi, huo upo.
Monica John kutoka mtandao wa jinsia Tanzania anazungumzia juu ya siku 16 za kupinga ukatili.
Shukuru kwa fursa hii ya kuongelea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni maadhimisho ya kimataifa ambayo huwakutanisha au huwaleta pamoja wanaharakati mbalimbali wa haki za binadamu, wa haki za wanawake, wa haki za watoto kuadhimisha kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kampeni hii inasherekea kama ambavyo nimesema, inasherekewa duniani kote kuanzia tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba kila mwaka. Kampeni hii ina takribani zaidi ya miaka 31 toka ilipoanza kufanya kazi, na nchini Tanzania kama nchi nyingine zote, asasi za kiraia, taasisi ambazo zinatetea haki za watoto pamoja na haki za wanawake, pia kwa pamoja au kwa namna tofauti tofauti wanaadhimisha siku hizi. Na kwa mwaka huu ina kauli mbiu ya kimataifa ambayo inasema tuungane kutokomeza ukatili wa kijinsia, lakini pia kauli ya kitaifa inayosema kila uhai una thamani, tokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Maadhimisho haya ni kama climax ya harakati mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa toka Januari mpaka sasa hivi dhidi ya kutokomeza swala zima la ukatili wa kijinsia na wanawake.
Monica anasema kuwa ukatili unachangia kwa kiasi kikubwa kushusha uchumi wa familia pamoja na taifa kwa ujumla.
Na matukio hayo yana athari kubwa sana kwenye uchumi wetu, si tu kwa yule mhanga, lakini pia kwenye uchumi wa familia na uchumi wa taifa, kwa sababu gharama ambazo zinatumika kumtibu huyo mhanga, lakini pia gharama ambazo muda ambao unatumika kufuatilia kesi mpaka ikamilike, wanaolipwa kwa ajili ya kufuatilia hiyo kesi wakati huo wangetakiwa kulipwa kufanya kesi nyingine, madaktari ambao wanaacha kutibu wagonjwa wengine kwa ajili ya kutibu wagonjwa ambao wanatokana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Unaweza uka imagine hiyo rasilimali yote ambayo inatumika hapo katika tu kutatua kesi moja ya ukatili wa kijinsia. Ni rasilimali kubwa sana ambayo ingeweza kutumika kuiletea taifa letu maendeleo, au ingeweza kutumika kwa namna nyingine zaidi ya kuweza kutatua changamoto ambazo bado zipo kwenye jamii yetu, ambazo bado zina wafanya wanawake na makundi mengine wasiweze kunufaika au kufaidika na fursa ambazo zipo kutokana na mahitaji mbalimbali ambayo wanakuwa nayo. Lakini kwa upande huo huo, LHRC pia waliweza kusema kwamba waliweza kufanya tafiti ya kuona ni kwa jamii ina mtizamo gani kuhusiana na swala la ubakaji au swala la tatizo la ukatili wa kingono. Wakagundua kwamba takriban 35% ya watu walioshiriki kwenye utafiti walisema kwamba Tatizo la kingono ni tatizo kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ili tatizo limekuwa kubwa sana, na hata ukisikia ndugu msikilizaji, umekuwa ukisikia matukio mengi sana ya ukatili wa kingono, umekuwa ukisikia matukio mengi sana ya watoto wanabakwa, na mbaya zaidi wanabakwa na watu wa karibu sana katika familia zao, wanabakwa na baba zao, wanabakwa na wajomba zao, wanabakwa na kaka zao, wanabakwa na watu wa karibu mno katika familia. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani hata wakati mwingine familia zetu pia sio salama kwa watoto wetu. Lakini pia ukienda shuleni kuna matukio pia ubakaji shuleni. Watoto wanabakwa na walimu wao, watoto wanabakwa na wanafunzi wenzao. Kwa hiyo pia hata shuleni pia sio eneo salama tena la mtoto kukaa. Unaweza ukajiuliza kwenye jamii kuna matukio ya ubakaji yanatokea wakati watu wanafuata maji umbali mrefu. Kuna matukio ya ubakaji yanajitokeza wakati watu wanafuata kuni umbali mrefu. Kwa hiyo unaweza kuona pia hata kwenye jamii pia sio salama sana kutokana na haya matukio ambayo of course yanaondoa utu wa mwanamke, yanaondoa utu wa mtoto, yanaweka kovu ambalo linafanya maisha ya mtoto asirudi kuwa kama vile ambavyo yapo.
Sasa msisitizo wa Monica ni kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzie.
Kila mmoja akiwa mlinzi wa mwenzake, kila mmoja akiona hili ni tatizo ambalo linaweza kutatulika, kwa sababu hakuna namna ambayo mtu asipofanya ukatili wa kijinsia hawezi kuishi.
Je, takwimu zinasemaje juu ya matukio ya ukatili wa kijinsia hapa nchini?
Kituo cha Haki za Binadamu LHRC mwaka jana 2019 zinasema kwamba takriban matukio 11,138 yaliweza kuripotiwa na jeshi la polisi mwaka huo. Lakini hii inaonyesha kwamba tatizo bado ni kubwa. Takwimu zinaonyesha takriban watu matukio 928 kwa mwezi yanafanyika kwa wanawake. Matukio ya ukatili wa kijinsia yanafanyika kwa wanawake, lakini hiyo ikimaanisha kwamba wanawake 30 kwa siku wanafanyiwa aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia.
Mwandaaji na msimulizi wako ni Cleo.com. Endelea kutazama Cleo24 TV bila kusahau kusubscribe. Asante.